Mwigizaji mkongwe kutokea hapa nchini Tanzania si mwingine bali ni Aunty Ezekiel. Ameshare ujumbe ambao umehamsha hisia za watu wengi sana, ujumbe ambao watu wengi wameupokea in positive way, ujumbe ambao amesindikiza na clip ambayo ikimuonyesha akiwa na watoto wake wawili kitandani, alafu amesindikiza na ngoma I Can't Live Without You. Sasa akasindikiza na caption ambayo akaandika kuna muda unaamka kitandani hujui hata mkate wa asubuhi utatoka wapi, na huna kazi maalum ya kusema naenda kazini, na hata kama una biashara hujui je wateja watakuja leo. Jamani, sikia tu kwa mwenzio, kulea familia ni kazi kubwa sana. For now, haijalishi wewe ni single mother au la, ila Mungu ana maajabu yake. Unaenda unahangaika, unapata watoto wanakula na maisha yanaendelea. Asante Yesu kwa haya maajabu unayoendelea kutenda kwangu kila iitwayo leo, maana sijioni ningekuwa wapi na hivi sijasoma. Akaweka emoji akiwa analia. Ijumaa yako ikawe yenye heri na baraka tele, ewe mwanamke mwenzangu unayeamka saa hii na kwenda kutafuta kwa ajili ya watoto wako bila kujua kama utapata au la, ukapate kwa wingi kwa jina la Yesu. Love you my baby so much. Sasa ni ujumbe fulani ambao ameudedicate kwa wanawake wapambanaji ambao wanatafuta kwa watoto wao. Kama unakumbuka pia Aunty Ezekiel na watoto wawili, wa kwanza alizaa na Mose Iyobo ambaye ni dansa wa Diamond Platnumz, lakini wa pili alizaa na Kusa. Sasa huo ni ujumbe ambao asubuhi hii leo amewatia moyo wanawake wengine. Namuona Lamatalea amekuja kucomment kopa la love. Mtu mwingine akaja akacomment, tatizo mnatembea na wanaume mizigo, ungekuwa na mwanaume wa maana wala usinge haa na watoto wale nini, Aunty Ezekiel. Mtu mwingine ameandika, da, umeandika mengi yaliyonigusa moyo na kunikumbusha mengi sana. Mtu mwingine ameandika amen amen, hakika Mungu hajawahi kumwacha mtu wake. Mtu mwingine ameandika Mungu akutunzie watoto wako dada. Mtu mwingine ameandika Mungu aendelee kukusimamia Aunty Ezekiel. Kimsingi usipokuwa na mwanaume wa maana inakuwa sio sawa kabisa. Kimsingi hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wameziandika katika ukurasa wake wa Instagram, wengine wakimkumbusha kwamba muda mwingine kuwa na mwanaume wa maana ni vizuri zaidi kuliko kuwa na vijana. Sasa sijui ili dongo linaenda kwa Aunty Ezekiel mwenyewe au pamoja na wanawake wengine ambao wameisoma hii posti ya Aunty Ezekiel. Pia kama mwanamke unaweza kushare comment, wewe uko wapi, unafanya nini pamoja na watoto wako? Mimi ni Tifa TK kutokea hapa VOT Media, utakuwa hujakosea kutoa ujumbe wako hapa. Asante, tumechangamka, usiache kutufuatilia.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.